Kwanza jina la lile wasilisho pale waliita Lecture of the Year. Walimkaribisha hawa Chama cha Hisabati Tanzania kuja kutoa mada ambayo inaitwa Lecture of the Year, Information Technology and Mathematics. Kama ambavyo mnajua au tunafahamu kwamba tuko kwenye uchumi wa kidijiti, na uchumi wa kidijiti kama jina lake lilivyo unatokana na digits 0 na 1, na 0 na 1 ni hesabu. Ni hesabu na ni digits kwa sababu hiyo information and communication technology, lile neno information linatokana na data au zile information na digits. Sasa lecture hii ilikuwa inazungumza hasa kuhusu hesabu kama msingi wa sayansi na teknolojia, lakini kama msingi wa information and communication technology na therefore kama msingi wa uchumi wa kidijiti. Nirudie tena kwamba teknolojia ya habari na mawasiliano msingi wake ni taarifa, na msingi wa taarifa ni data ambazo ni 0 na 1, na 0 na 1 ni bits, ni digits ambazo ndio zinazalisha neno digits. Sasa waliokuwepo kwenye semina hii ni walimu wetu wa hesabu kutoka Tanzania nzima, ndio walimu ambao wanatufundishia vijana wetu kwenye hesabu, na hapa wanakutana kwenye mkutano wao wa mwaka, na nafikiri chama kikaona ni sehemu mwafaka ambapo wanaweza wakapata dozia hii ya jinsi ambavyo hesabu ndio msingi wa uchumi tuliokuwa nao. Kwa hiyo kwanza wao kuunga na huu uchumi ambao unaendeshwa na uchumi ya digital, na sio sisi tu, ni duniani kote. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kwa tumepitia mifano mbalimbali ya hesabu kutoka shule za msingi, sekondari, na high school mpaka university. Hesabu inatumika vipi kwenye huo ukuaji wa teknolojia na yani yenyewe ni base kwa namna gani yani. Kwa hiyo tunapoona artificial intelligence, maana yake nyuma yake ni hesabu. Yani hakuna kama huna hesabu hakuna artificial intelligence. Kama hakuna hesabu hakuna hiyo IT. So, nyuma au chini msingi pale ni hesabu. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunazungumza ile connection yake kutoka kwenye hizo hesabu, kutoka kwenye zile formula, zile formula zinafikaje kuwa ni equation. Kama mtakuwa mmefuatilia pale, nilikuwa natoa mfano kwamba formula inayosababisha mawasiliano ya simu kati ya simu yako na mnara ni equation, ni hesabu ile, ni hesabu pale ambayo ina parameter mbalimbali. Kwa hiyo sasa hapa walimu wanakuwa na uwezo wa pia na kutumia mifano ili wanafunzi wajue kwamba ile hesabu wanayoisoma mwisho wa siku ndio inayokuja kusababisha simu izungumze, ndio inayokuja kusababisha drone. Tutaonyesha pale drone. Drone inatumika kwenye kumwagilia, lakini ile drone inatumia kwanza, inatumia masafa ya 5G, ni teknolojia ambayo imejengwa na hesabu, inatumia artificial intelligence. Kuna software mle ndani ambazo nyuma yake ni logic za hesabu. Sasa tunarudi nyuma kuchambua hizo logic zipi, ni formula zipi zimetumika kuzalisha ile, ili na wao watakapokuwa wako huko wanakuwa wanaendeleza hizi aina za mifano kwamba kuna connection kwenye hesabu unayoanza kuifanya huko, kama ukiwa darasa la 5, ukiwa form 2, form 3, ukiwa form 5, ukiwa university, ukiwa kwenye engineering, mpaka tunapokuja kutoa product ya mwisho, kama ni simu, kama ni drone ambayo inafanya kazi. Ndio kitu ambacho kikubwa sana ambacho tunakizungumza kwenye hii lecture hapa ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Zakayo Hamisi Mkuburo. Ni mwalimu wa hisabati, nafundisha shule ya wasichana Jangwani, Dar es Salaam. Katika chama hiki mimi ni katibu mkuu wa chama cha hisabati. Nimefurahi kuwaona na nimefurahi pia kushiriki katika mafunzo ya 59 toka chama kianzishwe mwaka 1966. Kwa hiyo tumekuwa na mfululizo wa kufanya mikutano hii ya kila mwaka kufanikiwa kuwakusanya walimu kutoka nchi nzima. Tunatamani hapa pasingetosha, lakini Kwa sababu zisizozuilika tupo idadi ambayo mmetukuta, lakini kwa uhalisia ni kama mikoa michache ambayo haikupata wawakilishi. This time tumefurahi tumepata hata wawakilishi kutoka Zanzibar ambao ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumefurahi kwamba ni almost nchi nzima tuko hapa japo kwa uchache. Nia ya mafunzo haya ni katika kuhakikisha kwamba tunawapa update walimu. Maana mambo yanatembea, tukibaki pale tulipoanzia miaka hiyo hatuwezi kujua ulimwengu unaendaje. Kwa hiyo mafunzo haya tumepata walimu ambao ni mahiri, ambao wako tayari kabisa kutufunza. Tunajifunza baadhi ya topic ambazo zinaleta shida kidogo kwa level zote, primary level, secondary level, ordinary na tuna secondary level advanced. Kwa hiyo zote hizo tumekutana nao hapa kuhakikisha kwamba kuna vitu vipi ambavyo watavipata katika ufundishaji na ujifunzaji darasani. Lakini pia tunajifunza habari ya mambo ya ICT. Tunajua sasa hivi huwezi ukafanya vitu manual, lazima uinteract na mambo ya ICT. Na hata yule mgeni wetu kutoka TCRA ameyazungumza sana hayo, na walimu pia watayafanya kuhakikisha kwamba katika kujifunza tunarahisisha kwamba jambo ambalo ungetumia muda mwingi kulitafuta, lakini kwa matumizi ya vifaa vya mawasiliano inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana chama hiki ambacho pia labda nitumie fursa hii kushukuru serikali, maana bila serikali kuturuhusu tusingekuwa hapa. Wao ndo wametoa kibali walimu waje, maana ni wao ndo waajiri wao. Kwa hiyo wamewaruhusu kutoka nchi nzima waje tushirikiane. Labda ambacho ningependa kushauri tu kwa serikali kwamba next time tunapokuwa na vitu kama hivi ni muhimu sana kuwapata walimu, na fursa ya mwaka huu ni kubwa kwa sababu hata wakuu wa shule wapo wengi ukilinganisha na miaka mingine. Kwa hiyo tuna timu kubwa ambayo baada ya kutoka hapa nadhani itakuwa na impact kubwa kwa jamii ambayo imebaki.